Hapa mimi napasua mwenyewe. Kuna vitu katika maisha yetu vinatokea kwa sababu yeye amesema. Ai, ai, na tuko pamoja kweli? Wewe ngoja nikwambie, taarifa zao vile zinasema sio vile ya Mungu inasema juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza hata kwa kaburi walienda wakamwekea mlinzi, wanamngojea waone hati kama Elia atakuja amsaidie. Wanamwekea mlinzi na watu waangalie. Hata unajua alikuwa amewekewa kamati ya kuua, kamati ya kuangalia criminal, ile KICC ya Kenya inaitwa eh? Eh? Criminal Investigation Department. Hiyo wameweka hapo iangalie. Wasio watu ni wajanja. Unajua alitembea juu ya maji. Awekewe watu wa kuangalia criminology, asije akakuwa amefanya vituko. Yaani walimweka pande zote wamelinda na mapolisi na mikuki. Akijaribu kutoka ningo veshaparu. Na wewe mimi nitadunga kichwa. Wewe mimi nitadunga hapa kwa kiuno. Hakuna mahali anaenda. Wamekaa hapo gangari. Lakini vile vitu vilitokea. Hata wewe vile vitu vitatokea. Watu wataulizana ni nini hii? Maana kuna nguvu Mungu ataachilia. Hata kama unaonekana mbaya, uko katika mpango wa Mungu. Na ndio ninasema leo Yesu alifungua milango. Kuna mahali wana ukienda kuomba unasikia roho ingine inakuambia. Hata pasta wetu alisema niye ndiko ndiko. Kuna watu hata pasta wao alisemanga akasema huyo ne kule. Unajua mapasta tukikaa chini huanga tunaangalia nao tunaanza kuuliza na yule mdada wa mahali fulani anakuaga botiki fulani, unasikia wachungaji wanasema hapo hapo ni Mungu aingilie kati. Huyu alisoma kwangu, akasoma kwa fulani, hapo hapo mtumishi niwe na neema kubwa. Na wewe unaanza kumwangalia kusema hapa ni Mungu tu asaidie. Hata kama wewe ni mshirika wa aina hiyo na uko hapa na umekuwa ukiotwa na watumishi, maana kila mahali ukienda kinaumana. Nasema Yesu amepasua pazia la mbinguni na unaingia na ushindi kwa jina la Yesu. Haleluya. Ninaweza hubiri Injili na kama hamuipokei mimi nitaenda nayo. Na ukitaka kujua nitaenda nayo, ningojee kesho yako. Ai, wacha nitoe viatu ndio niongee hiki nabii. Sasa nitahubiri kinabii bila viatu. Wacha iende na huko. Huyu mama amekaa pale na Simba kochi inambeba. Hataki kuchukua. Wewe kazi yako ni kukimbizana na mimi. Sasa naongea nikiwa nimekanyaga madhabahu vizuri. Nasema nikiwa kwa madhabahu hii. Wewe kama uchukui haki, mimi nakwambia nikiwa mbele za Bwana. Na hiyo haki ni hii Biblia. Wewe kama uchukui kitu leo, mimi naichukua. Haiwezekani hii Pasaka tutoke tukiwa bado tuko mateka na sisi ndio tumefiliwa na Yesu. Watu wasio na nguvu za ajabu kama sisi, kama wale wengine, sisi tuna nguvu za ajabu, wao hawana nguvu za ajabu, bado wanafanya milipuko. Na wewe una Yesu ambaye alifanya pazia lipasuke, mwenye alivunja hata makaburi yakapasuka. Yesu hakufungua kaburi lake peke yake. Yesu alifungua makaburi ya watu wengi. Hata kabla hajafufuka makaburi yalianza kufunguka ndio watu watoke. Leo yuko hai, hajafa, yuko hai. Nasema yu hai leo. Yu hai Yesu wangu yu hai. Sijui wako kama ako bado kwa kaburi. Wangu yu hai. Yeye ni Alfa na Omega. Rabo shanda baganda baboria. Wangu yuko hai, ninajua yuko hai. Ninajua yuko hai. Hata nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, yale mambo yamewekwa yaniue, mimi nitapita na sitakufa. Sijui wako wewe. Oh! Yesu wangu mimi yuko hai na anasema nitapita hapo na nitashinda. Wewe wako bado amekufa na ndio nasumbuliwa na mapepo, ndio nanyang'anywa nyumba ukiona, ndio nakuwa na shida ya kifedha. Mimi wangu yuko hai. Na hiyo Yesu yuko hai, yule anafufuaga watu. Alifufua watu kabla hajafa. Sasa amekufa kama wale alifufua, na akafufuka na hajawahi kufa tena. Wale alifufua walikufanga, wale alifufua walikufa tena, lakini hatawahi kufa tena na hajawahi kufa tena. Hivyo ni kusema ninaye jemedari, na wewe unalia kila siku, huyu Yesu wako ni wa aina gani? Yeye alishinda hata makaburi alimkubali. Yalianza kupiga saluti wakati amekufa, wakasema watakatifu waliolala zamani kwamba hatuwezi lala wakati jemedari wetu amelala. Yeye aliingia huko akakomanda, akasema hakuna kifo chenye mamlaka. Kifo yenyewe ikaachilia watakatifu. Kifo ya Yesu ilifanya mpaka kuzimu na mauti ikasema.
Achilie, mkubwa wao amekuja, mkubwa wao amekuja, wakaachiliwa wakatoka. Na wakati Yesu alifufuka, Biblia inasema wakaonekana waziwazi wanatembea Jerusalem, mji mtakatifu, pamoja na Yesu. Haleluya! Mimi hata ninaamini vile Yesu alikuwa anatembea, anasemekana ameonekana Emmaus, mara ameonekana kwa nyumba, hati watu wamekaa, Yesu anaonekana amewachomokea, anaambia Tomaso, weka kidole uone, si ni mimi huyo, weka hapa, si uone hiyo kidole hapo mahali nilipigwa msumari. Huyo hajui kuangalia, weka kidole mzuri uone, ni hapo ndio nilipigwa msumari. Anawatokea ghafla, yani umevuka mlango anaingia. Naamini hata watu walitembea na Yesu siku zote hizo. Watu walikuwa wameenda wapi? Na alikuwa anamngojea. Alikuwa ameenda. Hiyo ni yangu, haijaandikwa kwa Biblia, nenda uitafute. Ukikuta asante, lakini hiyo ni yangu. Mimi naamini walitembea tembea na yeye huko, akawa anasema kaĩ Kĩnuthia acoigirie atĩa kumaregana na ũhoro ũyũ?